Fitness Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam: karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key.
Kwanza hongera kwa matokeo kaka.
Asante sana, nashukuru Mungu.
Bwana, nataka utupe udambu udambu, lilikuwa ni pambano la namna gani kwa wewe ambavyo umepambana nalo?
Niona kama napigana kilema. Kwani mimi nikaingia kilema kilema kwa sababu najua kabisa huyu kilema hawezi kunipiga. Ni mtoto, ni mtu ambaye ni bondia kweli, lakini niwaambia Ulaya wanakupaka paka aina, lakini kweli leo nizilia kaimweka zilisha. Na hizi kabisa ukiangalia watoto wa Mbezi unasema bibi harusi leo kapendeza. Hata kesho atavaa mawani. Unamwona vile pale kesho utaona macho ndio kwa sababu ni kitu nilichompiga. Nilikuwa nampiga makusudi, nilikuwa namcheza kwa namuonyesha kwamba ngumi zinapigwa vipi. Sio makelele makelele, watu waongee sana, tunafanya nini? Tunafanya mazoezi. Watu tunaongea na punching bag na walimu zetu. Hatupigi makelele kwenye mitandao, sio nini, hamna, hatuimbi zote taarabu za kina dada. Yeah.
Bwana, na katika uzani wenu wewe ni nambari 1 na Said Chino nambari 2. Na hapo umetuonyesha nani nambari 1. Nataka utuambie sasa kituo kinachofuata. Unapigana tena na bondia wa ndani ama tutegemee bondia kutoka nje tena?
Kwanza kabisa napenda sasa kusema kwamba yaani ile nambari 1 ya mchongo ya kupigwa pigwa, ile namba 2 mchongo ya kupigwa pigwa.
Ile pia mchongo eh?
Umeona hii hapa hii. Hii tuzo nimechukua juzi, ambaye katuanzishia kuchukua tuzo ni Mama Samia ndo kaanza. Hakuna mtu ameshachukua tuzo ya mbele ya rais akachukua afu na sisi mkafuata nyinyi mkafuata kuchukua. Mchezaji bora IBRAHIM CLASS Tanzania nzima. Au wengine wote tunachovya chovya, lakini kabisa ngumi zinaonekana na mashabiki zangu wanajua na Watanzania pia wanajua kwamba mpiganaji ngumi nani, mwenye kelele nani. Mimi nafanya kazi moja, mimi siongeagi, mimi na kazi yangu iko ulingoni tu. Kwa hiyo nachoambia mabondia Tanzania, fanyeni mazoezi, mpigane kweli, mwache maneno maneno. Mimi nafanya kazi kweli, natoa mabondia kweli na Watanzania wote wanaona. Yaani namshukuru Mungu kwa upeo nilionao na kwa moyo ambao unaendelea mpaka leo kufanya mazoezi, kwamba najua kabisa ninachokifanya ni kitu gani. Mwenyezi Mungu asimame na mimi na master wangu Kinyogoli akiwepo, kwamba na timu yangu ya Master Kinyogoli nzima ambayo inanipa darasa ya tekniki ya kila kitu, ya mazoezi, ya maisha na kila kitu. Namshukuru Mungu kwa yote hayo.
Bwana, KO imeshindikana hapa. Kadiri ulivyojaribu imeshindikana, na hata yeye alijaribu kwa muda fulani imeshindikana. Ugumu leo wa KO ulikuwa uko wapi? Ingawa mashabiki wako wengi walikuwa wanatamani kuona ukipiga mtu KO.
Unajua mtu inabidi umpige mpaka sema kweli nimepigwa. Ukimpiga KO atasema mara kaniotea ngumi moja, lakini nataka kujiuliza. Umeona? Kwa maana nimempiga vile kwa point limadi tu kwamba ajue kabisa bana nimemchambua vipi. Nilikuwa namuonyesha kwamba mimi ni nani, mimi ni mpiganaji, kwamba sibahatishi yani. Kwa hiyo nikamwacha amalize mpaka mwisho, lakini nilikuwa na uwezo wa kumpiga KO. Nilikuwa namwacha yani.
Sasa Ibra, kuna kitu kimetuchanganya. Ulipigwa mashine moja ukaenda down.
Sio ngumi.
Ukaamka
Naomba iangalie ile video ile.
sio ngumi ile.
Sio ngumi. Angalia kanikanyaga mguni, afu ile ngumi kanipiga janikuta. Kwa hiyo nikatoka kuvuta mguu, mimi nikaenda chini, hakika nikanyaga mguu chini. Si mara mbili mara tatu kanikanyaga. Angalia video yote ambayo ilipigwa ile. Hana ngumi ya kudondosha mimi Said Chino hata siku moja. Hana.
Kwa ile kumbe sio ngumi.
Sio ngumi. Wewe angalia.
Umepasuka na kukanyagwa.
Iangalie yeye kanikanyaga chini mguu, iangalie maka mbele refa kanikanyaga chini mguu. Sijapigwa ngumi. Hana punch ya kunipiga. Hana uwezo. Akili hana. Yule
Bwana, sasa darasa hapa ni kubwa sana, kuna mikanda mingi sana. Hii tupe yote yako wewe.
bwana, ngoja nianze kukuhesabia. Huu nimechukua Ujerumani, ubingwa wa dunia.
Tuhesabie. Hebu onyesha kamera inaonekana vizuri. German machine hiyo.
Huu nimechukua Ujerumani, ubingwa wa dunia.
Ubingwa wa dunia.
Wa dunia. Jerumani nimechukua.
Moto utawaka.
Nikatoka hapa huu hapa nimechukua, nimepiga tena Cosmas Cheka. Nilimpiga PT nani, TP naye wapi? PTA. Huu hapa nimechukua Zambia. Huu nimechukua Zambia, nimempiga Master Kavinga kwa technical knockout round ya 9. Huu hapa huu nimempiga, nani? Kuna bondia alikuja Tanzania, nimempiga nani huyu? Bondia. Yule Msauzi nimempiga. Kosibia. Kosibia si Kosibia. Kosibia nimempiga Kosibia nikachukua.
Na huu bado uko nyumbani.
Na mikanda bado ninayo mengine, sema sija nayo, ninayo mengine sija nayo.
Sasa wewe suruali uvai chini yake.
Bwana, mimi mikanda nayo mingi.
Unao mingi sana.
Mingi baba.
Suruali kuvukisha.
Mengine navaa shingoni.
Ongea na wadau wako wale kuja kusupport warehouse leo hapa Masaki.
Bwana anasema kwamba anapenda kushukuru sana watu wa Tabata. Wa Tabata Mawenzi, na vile pia napenda kushukuru pia watu wa Tabata Kimanga. Na vile pia napenda kuwashukuru kwanza pia hata watu wa ndugu zangu wa Salanga kwa support kubwa, pia wananisupport sana. Kwa sababu kwamba tuendelee kwa support na Watanzania nzima kwa ujumla, waendelee kunisupport mdogo wao. Nafanya mazoezi Najituma kwa nguvu na mali na mablaza zangu pia napenda kunisupport. Mafia Boxing Promotion nao ambao ni kitu kikubwa sana katika kwangu mimi. Na makocha wote, Master Kinyogoli wote, makocha timu nzima ya Master Kinyogoli. Wote yani sina la kusema, sina cha kuwalipa, ila naomba tu Mwenyezi Mungu azidishie miaka mingi, waishi waendelee kuendeleza kutufundisha wadogo zao.
Irudiwe sirudiwe?
Ana uwezo.
Irudiwe sirudiwe?
Irudiwe lakini atengeneze rekodi yake anifikie au nipite.
Bwana Ibra, asante, kapumzike kaka, mfanya kazi kubwa sana. Hongera kwa ushindi.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.